Wanadiplomasia wa nchi za magharibi na wachambuzi wa haki za binadamu wanasema China itaweza kuchukua nafasi iliyoachwa na Marekani katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa. Na mkurugenzi wa Human Rights Watch anasema Marekani itakuwa na matatizo kushinikiza utekelezaji wa haki za kibinadamu duniani kwa kujiondoa kutoka baraza hilo. Mary Mgawe anatusomea ripoti kamili.
Mkurugenzi wa Human Rights Watch Sarah Magon anasema cha ajabu ni kwamba Marekani inajiondoa kutoka baraza ambalo kimsingi ilikuwa na mamlaka ya kuitisha kikao cha dharura, kuwakemea wakiukwaji wa haki za binadamu na kupendekeza hatua za kuchukuliwa. Anasema sifa na hadhi ya Marekani kuwa mtetezi mkuu wa haki za binadamu imepotea. Matamshi hayo yanaelezwa na baadhi ya wanadiplomasia wa magharibi na wanasiasa wa Marekani. Mbunge wa Massachusetts Mdemocratic Bill Keating akizungumza na Sauti ya Amerika anasema amepigwa na butwa kutokana na hatua hiyo.
In fact, the U.S.
Kwa hakika Marekani, washirika wetu na imani yetu inahusiana na hilo. Sehemu kubwa ya sera yetu ya kigeni inahusiana na haki za binadamu, na jambo muhimu ni kwamba watu wasichukulie tu msimamo huo wa serikali, bali kuzingatia jinsi kazi zinazofanyika kwa ushirikiano wa pande zote katika kamati mbalimbali za bunge.
Mataifa mengi yamesikitishwa na kuondoka kwa Marekani, na rais wa Slovenia Borut Pahor amesema kuondoka kwa Marekani ni pigo kubwa kwa haki za binadamu. Naye balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley alitangaza Jumanne kwamba Marekani inajiondoa kwenye baraza hilo kutokana na uonevu wake dhidi ya Israel kwa muda mrefu. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika, Washington.